Si umeelewa? Yanga akiwa kama mwenyeji leo ndo anatuambia timu ipelekwe wapi? Twende Zanzibar. Tusikubali kwenda Zanzibar. Mechi tuchezee Benjamin Mkapa.
Wanataka kuwapeleka.
Kwa sababu bodi ya ligi mpaka mida hii haijatengua kwamba ratiba ni ile ile.
Wao wanasema wanapeleka machinjioni kule.
Nasema hivi, ratiba mpaka mida hii ya bodi ya ligi inaonyesha mechi inachezwa Benjamin Mkapa. Waliosema mechi inapelekwa Zanzibar ni Yanga. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi tusije tukaingia kwenye mtego wa Yanga Afrika. Viongozi na wasii sana. Mechi lazima ichezwe Benjamin Mkapa, tusiende Zanzibar.
Lakini si popote mnaweza kucheza.
Kokote tunaenda kucheza, lakini lazima kanuni zitumike. Kanuni lazima zitumike na sheria lazima zitumike. Haiwezekani leo hii Yanga watamke mechi wanapeleka Zanzibar wakati bodi ya ligi ndio ina authority ya kusema mechi ipelekwe wapi? Zanzibar. Hawajatoa kauli yao kama ile katiba yao wamebadilisha. Mpaka mida hii ratiba inaonyesha ni Benjamin Mkapa.
Mbona kama uwanja wa Guantanamo Bay ambao machinjio ya wapinzani wako, mbona kama unayaogopa?
Bado hujanisoma bado. Bado hujanisoma.
Kwa kauli yako unaonekana kwamba
Ni lazima tufuate taratibu za bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio inaendesha ligi. Si unaelewa? Bodi ya ligi ndio inaendesha nini? Ligi. Kama inaendesha ligi, mechi lazima ichezwe Benjamin Mkapa, itapelekwaje Zanzibar?
mwenyeji si Yanga.
Mwenyeji ni Yanga, lakini bodi ya ligi mpaka sasa hivi hawajatengua. Yanga sisi hatuwezi kuambia tuende Zanzibar. Bodi ya ligi ndio inatuambia hivi, kwa sababu ratiba ilikuwa ni Benjamin Mkapa, tumetengua, tunaenda kuchezea wapi? Zanzibar. Bado hujanielewa.
Pengine labda wamewatisha juu ya vitisho
Bado mjanielewa hiyo sehemu.
Kuna wana
Sehemu ambako bodi ya ligi wamesema kwamba mechi inaenda kucheza Zanzibar.
wao wenyewe wanakwambia tarehe 1 hiyo hiyo Machi kuna tamasha la Qur'ani duniani ambalo linafanyikia
Hii imewahi kutokea. Ngoja kwamba hii imewahi kutokea Benjamin Mkapa. Mechi ikachezwa. Nani? Qur'ani ikasomwa, alafu jioni mechi ikachezwa. Tena inakuwa ni baraka zaidi. Kama unakumbuka kuna mechi moja imekuwa hivyo ambapo Qur'ani ilisomwa mchana. Si umeelewa? Alafu jioni mechi ikafanya nini? Mechi ikapigwa. Kwanza uwanja utakuwa na baraka zaidi. Kwa hiyo sisi tungetamani mechi hiyo ichezwe Benjamin Mkapa. Na ili swala Yanga ambayo ametuletea inabidi viongozi wa Simba soka wakaingia kwenye mtego huo.
na kama itakuwa Zanzibar hamtapeleka timu
Na kama itakuwa Zanzibar tutaenda.
zaenda.
Tutaenda, lakini sheria lazima ifuatwe. Kama ni Zanzibar tutaenda. Yanga safari hata kama waende Mbeya, safari tunao. Nasema hivi, Yanga waende Mbeya, waende Mwanza, waende Shinyanga, mwaka huu Yanga tunao. Hilo inaitwa tangazo, tangazo, tangazo. Yanga kokote atakapokuita sisi tunao.
Wanasema JS Kabylie ilikuwa ni salamu kuelekea kwa mchezo huo.
Nasema hivi, Yanga Afrika kokote atakapotuita sisi tuko tayari.
Asira
Simba ya mwaka huu, Simba ya msimu huu ni Simba ya tofauti kama watu wanavyofikiria. Haya maingizo mapya tu haya yaliyokuja haya. Haya ndio yanaenda kuyazibu Yanga Afrika.
Asira na machungu yote wameelekeza kwenu. Kwa nini mnacheka?
Na sisi hasira na machungu ya kutoshindwa kwenda nusu finali tunaenda kuwamalizia Yanga Afrika.
Na wao wanakwambia hasira zao wanazipelekea kwenu.
Tunaenda hivi leo hii kuna mtu akumzuia mtu kama Innocent Oemba.
Wao wanasema umemuona Depu.
Huyo ni mmoja huyo. Si umeelewa? Kuna mtu sasa hivi akumsumbua mtu kama anaitwa Geye, anaitwa Geye. Nani anaweza kumzuia kama mtu huyo?
Basi wewe.
Kuna mtu akumzuia mchezaji ambaye mpaka mida hii mechi ya kila bingwa na magoli, mechi ya ligi na magoli. Unamjua anaitwa nani?
Aura.
Aura. Aura kila mechi anatupia.
Lakini wao wanamposti Depu.
Depo ni mmoja tu, sisi tuna watu watatu. Kama ile defense ya Yanga anaweza kuzuia wale watu watatu. Sijaiona kumzuia mtu kama Innocent. Kwa sababu yeye anapia kama rula tu hivi. Anapia kama rula tu. Alafu Chama anakuja kumalizia. Yeye mnielewa. Hii Simba inaweza kutisha barani Afrika.
Mshajipata sasa.
Bado mjanielewa vizuri. Simba hii
Mshajipata.
Unaonekana unajiamini
nasema hivi, Simba hii itakuja kutisha barani Afrika. Yule Innocent Oemba kazi yake yeye ni kulainisha yeye na Chama.
Kumbuka zinatunzwa hizi.
Bwana, narudia tena. Kuna mtu anaitwa Innocent Oemba na mtu anaitwa Guye. Kuna mtu anaitwa Chama na kuna mtu ambaye kila mechi, hiyo mechi ya ligi, hiyo mechi ya kimataifa lazima atupie.
Kila mechi.
Mnafahamu anaitwa nani huyo?
Alizetoa.
Unajua anaitwa nani huyo? Unajua anaitwa nani?
Aura.
Aura ni habari nyingine ya mjini. Sasa leo hii, sikiliza kwambie. Nyinyi bado mtanielewa tu na wana Yanga wataelewa tu.
Tutakuelewa.
Wataelewa tu. Leo unaguye huku. Si umeelewa? Si umeelewa?
Dibase.
Hapa una Innocent kiungo. Hapa 10 unampeleka Chama. 9 unampeleka Mwalimu. Alafu huku upande huku unampeleka jamaa anaitwa nani huyo?
Huyo fundi Aura.
Majeshi uliyoyataja.
Sasa tuseme hivi, hiyo beki sasa Yanga Afrika ambayo yuko chini ya nani? Dickson Job.
Dickson Job, Big Ben Defender.
Kwa mziki huo wanaweza kaimili? Twendeni tu kama kawaida. Kwa sababu mnachojua hapo kuna mtu ambaye anaitwa captain yule bwana wanamuita sergeant.
Baka Ibra Koplo.
Lazima atatoa penalty.
Lazima
Lazima atatoa penalty tu.
Mtu gani tena?
Baka lazima atatoa penalty tu. Kwa mziki unaokuambia pale mbele. Kwa sababu yule center anazipeleka hivi hivi. Akizipeleka hivi, Chama pale katikati analainisha.
Wao
Yeye anagawa. Tuacheni jamaa, turuke hizo vipengele tuache.
mchungaji, wao wanasema hiyo siku wanakwenda kuisambaratisha amani iliyoingia kwa muda mfupi huu. Mtakwenda tena kumvaa Murtaza Mangungu.
Nasema hivi, Pacome hana uwezo wa kufunga tena. Huyo nani huyo sasa hivi huyo huyo inaitwa Depo sijui.
Liba Dep.
Depo je, unamfanisha na mchezaji gani?
Nani?
Yule mchezaji wa zamani yule Yanga yule bonge yule, alitoka Kongo yule.
Kweli au ipe?
Ipe na mie. Molinga.
Molinga.
Sana. Mtoto wa ng'ombe Falcao.
Vile vile. Molinga wakati anakuja alitamanisha Yanga hivyo hivyo. Mwisho wa siku kwa hamna kitu. Dube kama kawaida yake nafasi 20 anakosa zote.
Ukifumba ukifumbua dabi ya Kariakoo unaona amna ngapi?
Yanga amekoswa sana. Yanga amekoswa sana goli 3-0.
Yanga?
Amekosa iwe amani. Tena mbaya zaidi wasio kajichanganya wakaja Benjamin Mkapa. Hali itakuwa mbaya zaidi. Na Yanga ana akili. Unajua niambie Yanga ni watu ambao wanacheza kucheza akili za watu. Baada ya mashindano ya kuisha, simuona ya baada ya kutolewa. Wakasema sasa hapa kinachotakiwa ile mechi tuilete wapi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Guantanamo Bay.
Washajua kwamba hapo ni kiama hapo Benjamin Mkapa. Ila sasa tumwambie hivi, wahame Benjamin Mkapa waipeleke Mbeya.
Bado mtakwenda kuwashona huko.
Mwaka huu Yanga hawana jeti. Hawezi Yanga akatufunga mara 7. Kwanza issue hii mimi naisimamia mimi kuanzia Jumamosi. Ya, mimi mwenyewe nasimamia.
Kwenye engo zipi?
Tulia ile eneo nikwambie. Issue hii naisimamia mimi kama kuna stahili mtu mmoja. Umeona bana? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Umeona? Alikufa mtu huyu ili watu wote waweze kufanya nini?
Mmoja waweze kuokoka.
Bado hujanielewa. Yesu alikufa ili watu wote waweze kuokolewa kwa kupitia yeye. Sio unaelewa? Kwa hiyo safari hii sisi tuko radhi mtu yote aondoke.
Ili mradi
Simba ishinde. Yanga wakitufunga mara 7 itakuwa ni aibu sio ya Tanzania tu, ni aibu ya dunia.
Kwa unawahakikishia wana Simba hakuna.
Bado hujanielewa? Yanga akitufunga mara 7 hii itakuwa aibu sio ya kinchi tena. Itakuwa ni aibu ya nini? Ya kidunia. Kwa hiyo safari hii sisi juu chini, kwa kuanzia mimi mwenyewe, kuanzia Jumamosi. Sio watu wanachukulia oya. Unajua kuna watu wengine wakiniona hivi, kwa sababu kepu hii na mimi naongea kama wao, ninatembea kama wao, nichukulia kawaida.
Wanakuchukulia flex tu.
Nasema hivi, kuna watu wa Yanga wananijua, mfano kama Nasoro Yanga, ananifahamu vizuri.
Anakujua sana.
Vibaya sana Nasoro Yanga ananijua. Na ndio maana yeye akija kwangu anakuja kwa tahadhari. Anajua mimi nguvu nilizo nazo. Ndio nasema hivi, sio kwamba nawatisha Yanga.
Nguvu za maombi, nguvu za nini?
Mtajua nyinyi wenyewe. Sio kwamba Yanga anawatisha.
Au nguvu za giza.
Nasema hivi, Yanga safari haponi.
Mchungaji, ningependa nikuulize swali hili.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ngoja nielewe. Hii swala la msingi sana. Kwa sababu kufungwa mara 7. Kufungwa mara 7. Narudia tena, haitawezekana tena. Ndio mwisho. Hii mara 6 utufunga ndio mwisho.
Mwisho. Kwa nini unajiamini sana mchungaji?
Najiamini kwa sababu na mimi najua.
Mchungaji, swali hili ningependa kukuuliza na itakuwa ni vizuri sana. Mara baada ya dabi ya Kariakoo, Simba inapofungwa ama kupata matokeo mabovu, humvaa Murtaza Ali Mangungu. Unataka kutuahidi ya kwamba hatutasikia kelele hizi hata kama mtapoteza mchezo huo?
Sisi hatumjaji mtu. Simba ni ya mtu mmoja, si ya watu wote. Simba sio mtu. So, unajua watu wanakosea sana. Simba ni klabu ya wanachama. Walioko pale mbele wamepewa dhamana watuongoze. Hata mimi kuna siku nitakuja kuongoza Simba. Kama nilivyowaambia kwenye uongozi unaokuja, na mimi nitagombea mwenyekiti. Sio unaelewa mpaka hivyo? Na mimi niwe chairman wa Simba. Simba haina mtu. Simba ni ya watu wote kwa sababu ni Simba ni ya wanachama. Bado hujanielewa ndugu mwandishi.
Nisha kusoma hapo.
Hujanisoma bado. Nyie mnavyoongea niangalieni mimi, msiangalie watu wengine mtapotea.
Hatupotei. Mimi bwana nakusikia.
Nasema hivi, Simba ni ya watu wote. Yaani Simba wote.
Ni ya wanachama.
Hakuna mkubwa ya mtu mmoja.
Sio ya mtu mmoja.
Simba inapofungwa tunaumia wote.
Ndo swali letu linakuja kwamba matokeo.
Mangungu utamguseje wakati timu ni ya watu wote? Simba ikifungwa, wewe kwamba hawa watu hawajui mpira.
Lakini pia inatokea.
Simba ikifungwa ni watu wote. Simba sio Mangungu. Simba ni ya wanachama wote.
Na Yanga wanasema trip hii ndio mtamfuta kazi mwenyekiti.
Nasema hivi, Yanga injinia anaenda kwenye uchaguzi. Injinia anaenda kwenye uchaguzi na machungu. Na injinia sasa kama atarudi. Kwa habari hizo nazo, injinia arudi tena kwa mwenyekiti wa kwa rais wa Yanga.
Kwa nini?
Yanga washamweka mtu wao mwingine. Yanga wanataka Yanga wanadogo.
Kodi hizo sasa.
Mimi nakwambia hivi, Yanga washaandaa mtu wao mwingine.
Injinia sasa hivi anawapisha, anakaa mtu mwingine.
Neno
Na huyo mtu nataka mkutano watajie na watajia.
nani?
Ambao ni rais mpya wa Yanga Afrika.
Nani?
Nitakuja kutaja siku nyingine.
Tupe kodi mchungaji.
Siku nyingine. Huyo ndio rais mpya wa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wanaingia kwenye uchaguzi ikiwa Yanga washafungwa na Simba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba.
Neno langu la mwisho, wanachama wa Simba sio na wasiwasi. Mechi ipelekwe Tukuyu, mechi ipelekwe Mbeya, mechi ipelekwe Moshi, mechi ipelekwe Zanzibar. Yanga safari hii hawana chao tena.
Yanga safari
Hawana chao tena. Kwa kuhakikishia hilo, kazi inaanza kuanzia Jumamosi.
Unafanya kazi gani?
Mimi kuanzia Jumamosi kuna kazi naifanyaga. Kama ile kazi uliona kwamba shirikisho wewe unaikumbuka. Unaifanya ile. Ile kwamba shirikisho unaikumbuka ile kazi? Unaikumbuka?
Tunakumbuka.
Ile kazi ya shirikisho unaikumbuka ile ilifanya? Ndio safari naenda kuifanyia Yanga mara hizi mara mbili. Ndio kwamba hivi wakikataa Dar es Salaam, Zanzibar tunao. Yaani wakikataa Dar es Salaam, Zanzibar tunao.
Wakikataa Zanzibar
Wapeleke Mbeya.
Lakini
nao.
Na mimi nawasihi bodi ya ligi, kwa sababu mpaka mida hii hawajabadilisha ratiba. Mechi ichezwe Benjamin Mkapa kama ratiba inavyoonyesha. Mpaka mida hii hapa.
Mbona unaruka ruka sana?
Unajua unaruka ruka kutoka na nini ujue? Wao ndio wamepanga ratiba. Wao leo hawajabadilisha dakika za mwisho.
Ndio wako mchezo wao.
Na mimi hata mchezo wao bodi ya ligi mpaka safari hii ratiba mpaka mida hii. Hata ukiangalia kwenye ratiba yao inaonyesha mechi iko Benjamin Mkapa.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wanachama. Na tarehe 1 Simba wanaenda kushinda kwa kishindo.
Amina.
Na watoto waseme amen.
Amen.